He bwana, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Mr. Fine, yule yule kijana wako wa Love Talk ambaye kila siku katika akaunti ya Monsuly pale TikTok usiku kuanzia saa 5 mpaka saa 7 huaga na kipindi changu cha mahusiano kinaitwa Love Talk. Sasa safari hii bwana, Love Talk nimeamua kuihamishia katika YouTube. Nimewafuata watu wangu wa Dubai, Kenya, Zambia, Nairobi, kila sehemu kule ambapo mashabiki zangu wapo, wale watu wangu wa Love Talk. Sasa safari hii bwana, nitaenda kuelezea au kufafanua kwa urefu kupitia YouTube channel yangu. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe tu katika YouTube channel yangu, hapo sehemu walioandika subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza wa kupata notification yangu, yani kupata video yangu yoyote ile ambayo nitakuwa naiposti, si ndio? Yani nikiposti tu wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama, si ndio? Sasa leo naenda kuelezea tabia tatu za mwanamke asiyependa kuchiti. Inawezekana ni kweli ndugu yangu, labda haufahamu. Wewe upo tu unaanzishaga mahusiano, umekuwa ni mtu wa kuumizwa, unaachwa, unaona wanawake wasaliti, wanazingua, kila siku ni wewe. Lakini haujui ni kwa nini. Sasa mimi leo naenda kukuonesha tabia za mwanamke, tabia tatu za mwanamke asiyependa kuchiti. Hizi tabia ninazoenda kuzielezea hapa ni tabia za kweli kabisa. Na ukiona mwanamke wako ana hizi tabia, bro, wewe umeshinda vita. Umefika Galilaya salama, si ndio? Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama unahitaji sehemu nzuri ya kupumzisha akili yako, mwili wako, basi hakikisha unafika ndani ya Barcelona Hoteli. Hizi ni hoteli za kisasa ambazo zipo ndani ya Goba. Ziko mbili, moja ipo Goba Center na nyingine ipo Goba La Stanza. Namba zao za simu kwa Goba Center unaweza kuwapigia kwa namba hizo hapo ambazo unaziona chini ya kioo, lakini pia kwa Goba La Stanza pale unaweza kuwapigia kwa namba hizo hapo ambazo unaziona kwenye kioo. Wana huduma za kisasa, vyumba vya kisasa kabisa, parking kubwa ya kifahari, hoteli ni nzuri yenye hadhi ya juu. Kabla sijafika mbali, hakikisha unawapigia kwa namba hizo hapo ambazo nimeziweka chini ya kioo. Ukishawapigia watakupa maelezo kamili na location kabisa ya kufika katika hizo hoteli. Ni wewe tu utachagua ya gorofa au ya chini, si ndio? Naomba nikataje tabia tatu za mwanamke asiyependa kuchiti. E bwana. Hey. Hapa watu wengi sana uwaga tunashindwa kujua yupi sahihi, yupi sio sahihi. Wanaume sasa hivi mmekuwa watu wa kupenda malaya na sio wa kupenda wanawake. Brother, ni ngumu sana kumfanya malaya awe mwanamke wako wa ndoto zako. Ni ngumu sana. Kwa sababu mabadiliko ya mwanamke huwaga anayafanya yeye na sio kama mwanamke anabadilishwa na mtu mwingine. Mwanamke ni mtu wa kusahau, ni mwepesi sana wa kusahau. Kwa hiyo linapotokea umeona mwanamke kabadilika, usiamini tu kuwa eti kabadilika hivi hivi, ni kwamba kashasahau vile vitu ambavyo mlivifanya kipindi cha nyuma, lakini anachobaki nacho ni hicho kimoja tu ambacho kinaitwa huruma. Nadhani umenielewa. Sasa naenda kutaja tabia tatu za mwanamke asiyependa kuchiti. Kabla sijafika hapo, naomba nikwambie kitu kimoja. Kama unahitaji kutengeneza simu yako, basi hakikisha unafika kwa ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Fundi Abu Wada. Fundi Abu Wada anapatikana ndani ya Kariakoo. Unaweza ukampigia kwa namba hizo hapo ambazo unaziona. Anatengeneza simu ya aina yoyote ile, simu aina yoyote ile Abu Wada anatengeneza. Sasa unasubiri nini? Kama unahitaji kutengeneza simu yako, basi hakikisha siku ya leo unampigia Fundi Abu Wada kutengenezea simu yako. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanamke asiyependa kuchiti. Tabia ya kwanza mwanamke asiyependa kuchiti, huwaga anapenda kulia. Ushanielewa eh? Unajua kilio ni elimu, au tunaweza tukasema kilio ni tafsiri ya furaha au maumivu. Unapomwona mtu analia kila wakati, ni kwamba huwaga anakosa watu wa kumfanya asmile au atabasamu au acheke. Unakuta kuna mtu ana marafiki wengi, ana watu wengi. Unakuta mwanamke ana watu wengi sana ambao anapiga nao story, anaongea nao, mara utamkuta yupo huku, yupo huku, yupo huku. Lakini inapotokea changamoto linamuingia, huwaga anakosa mtu wa kumwambia. Wanawake hao huwaga wanawafanya marafiki zao wa kike ni sehemu ya kuhave fun, lakini sio marafiki ambao wanaweza kushare idea zao, maumivu yao. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa analia ni kwamba huwaga anahitaji huruma. Inategemea kilio chake kinatokana na nini. Mwanamke anaweza kaa analia afu anahitaji huruma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke anaweza kaa analia akawa anahitaji huruma kutoka kwa mwanaume. Mwanamke anaweza akawa analia kwa sababu anahitaji huruma mbele za watu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo asilimia kubwa ya mwanamke ukimwona analia, anapenda kulia. Mfano bro, mwanamke wako anapenda kulia, Safari ya kuchiti huwaga ni ndogo sana katika maisha yake. Isipokuwa tu nitaenda kukwambia mbele kwa nini ikitokea amechiti, kwa nini amechiti. Nitaenda kukwambia mbele. Kwa hiyo bro, inapotokea sasa mwanamke wako anapenda kulia, ni kwamba amekosa watu wa kumfanya asmile. Kuna wanawake wa kileo, inapotokea changamoto labda imetokea kati yako wewe na yeye, anatafuta watu ambao wanamcrush. Anaenda anafanya mambo ya ajabu, anakutana kimwili, basi yani anakopo hivyo tu anachiti, anakopo hana muda wa kulia. Yani mpaka aje kulia, yani ni kwamba kuna jambo kubwa kweli kweli limetokea. Lakini mwanamke ambaye anapenda kulia ni kwamba waga anakata hasira zake. Yaani kilio cha mwanamke ni kufikisha au kutimiza kile kitu anachokitaka, aidha cha furaha au cha maumivu. Mwanamke akilia wakati wa maumivu ni kwamba hapo anakuwa anahitaji kuwa sawa. Mwanamke akilia wakati wa furaha ni kwamba anahitaji kukuaminisha au kufurahi zaidi yeye mwenyewe, nafsi yake inakuwa inafurahi, bwana nimelia, nimeonekana nimelia hivyo. Yani huyo ndo mwanamke. Sio, unanielewa? Najaribu kuongea haraka haraka ili mradi twende na muda. Hiyo ndo tabia ya kwanza. Mwanamke akiwa anapenda kulia, basi jua tabia ya kuchiti huwaga haipo kabisa katika damu yake. Isipokuwa yawezekana kaa anachiti. Nimesema nitaelezea mbele, si ndio eh? Okay. Tabia ya pili kabisa ya mwanamke ambaye anapenda kuchiti, asiyependa kuchiti, sorry. Somo linalokuja ndo nitaelezea aina tabia tano za mwanamke ambaye anapenda kuchiti. Sawa, wewe hakikisha tu una subscribe hapo ili mradi ujifunze kitu kingine baadaye ndipo nitapandisha, si ndio? Utakutana nayo tu hiyo video YouTube, kwenye YouTube channel yangu. Okay. Tabia ya pili ya mwanamke asiyependa kuchiti, huwaga ana hofu ya Mungu. My God. Kuna hawa wanawake ambao unakuta unajua kuna hawa wanawake ambao huwaga wanapenda kuonesha kuwa wapo karibu na Mungu. Mara ameposti vitu vya Mungu, mara nini, mara nini, lakini ukweli wa mambo ni kwamba huwa wanafanya vitu vya ajabu na hawasali. Yaani kuna wanawake akienda kanisani ndo yani akienda kanisani utajua, akienda beach utajua, akienda klabu atajua, wewe utajua. Hiyo huyo sio mwanamke, hiyo sio lifestyle. Mwanamke anatakiwa, mwanamke ambaye hapendi kuchiti, cha kwanza huwaga na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu itakukataza uongo, itakukataza kuogopa kufanya vitu ambavyo unahisi kabisa vitamfanya awe mbali na uso wa Mwenyezi Mungu. Sitaki kuvielezea, kila mtu ana vitu vyake anavyovijua. Sitaki kuvielezea. Sijui unanielewa ndugu yangu. Kwa hiyo hakikisha kama ni mwanamke wako bro, hakikisha mwanamke wako anakuwa ana hofu ya Mungu. Ukiwa na mwanamke mwenye hofu ya Mungu ndugu yangu, umetengeneza familia yako bora sana kwa ajili ya baadaye. Umenipata eh? Na cha tatu kabisa ambacho naenda kukielezea hapa, tabia ya tatu ya mwanamke asiyependa kuchiti. E bwana, hii ni tabia ya mwisho kabisa ambayo nitaelezea pia na ile tabia ya kwanza ambayo nilisema nitasema mbele. Okay. Tabia ya tatu ya mwanamke asiyependa kuchiti, hawezi kulala bila kuzungumza na wewe hata kama mmegombana. Hii ni tabia ambayo mwanamke huaga hata kama mmegombana, huaga anatafuta sababu ili mradi muweze kuwa sawa. Bro, ya kupasa ufahamu kuwa mwanamke anafundishwa upendo na mwanaume. So hakuna mwanamke ambaye anaanzaga kumpenda tu mwanaume. Ukimwona mwanamke amekupenda tu without no reason, basi tegemea kuwa baadaye lazima na yeye ataenda kwa mtu mwingine. Huyo yupo katika matamanio ya moyo wake. Ukiona mwanamke anakupenda bila sababu yoyote, kakupenda, bro, usimpende. Mwanamke mfundishe wewe kukupenda ili mradi aweze kukuheshimu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tabia ya tatu ni kwamba hawezi kulala bila kusikia sauti yako au bila kuzungumza na wewe. Hii ni nyakati ambayo mwanamke hata kama umegombana naye, basi atatafuta sababu tu. Anaweza kukutumia hata message tu kuwa usiku mwema, lala salama, hata kama mmegombana. Hii kutamani kuongea na wewe usiku ni kizuio au ni kufuli tosha sana. Yaani hawezi kulala bila kuongea na wewe, kwa sababu hili ndo kufuli pekee ambalo unaweza kumfanya mwanamke wako asipate muda kutoka kwa wanaume wengine. Kwa hiyo unapokuwa unamwacha mwanamke wako wakati wa usiku bila kumtakia usiku mwema, kumuongelesha eti kwa sababu mmegombana unataka yeye ndo akuanze sijui nini na nini, my dear. Sasa hivi hakikisheni tunabadilika. Simamia msimamo wako, sasa hivi hutakiwi tena kuvimba kwenye mahusiano. Kama unahitaji kutengeneza naye future, usisubiri yeye aanze kila kitu. Sometimes anza wewe. Limetokea basi hakikisha unalimaliza wewe. Na ndio maana unaambiwa katika mahusiano linapotokea changamoto, wa kulisolve wa kwanza sio mwanamke, wa kulisolve ni mwanaume. Kinywa cha mwanaume ndo kinaweza kikaruhusu mwanaume ajibu hiyo changamoto au asaidie au asolve au asisolve.
Kwa hiyo wanaume tunatakiwa kuwa perfect sana katika swala la kuongea baadhi ya vitu mbele ya wanawake zetu. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo katika hili swala la kulala bila kuzungumza na wewe ni kwamba huo ni wakati ambao watu wengine hawezi kuwapa muda wa kuzungumza. Kwa hiyo mwanamke inakuwa ni ngumu kukuchiti. Lakini kama mwanamke wako haumpi muda bro, unafikiri nini kinataka au nini kinachoenda kutokea? Wewe unadhani nini ambacho kinaenda kutokea? Kuchiti eh? Si lazima atakuchiti. Kwa hiyo tujitahidi sana kumpa mwanamke muda wetu wakati wa usiku, tuzungumze, tumfariji, tuongee na maneno mazuri usiku ili mradi mwanamke alale vizuri. Mwanamke ni mwepesi wa kusahau. Narudi sasa katika sababu ya mwanamke kuchiti. Mwanamke ni mwepesi sana wa kusahau. Yaani huwaga anasahau haraka sana. Kwa hiyo inapotokea mara ya kwanza kaona umempotezea, mara ya pili umempotezea, mara ya tatu umempotezea, hasira za mwanamke zinasaulisha vile vitu vya nyuma ambavyo umefanya nawe hata kama ni vizuri. Kwa hiyo inapotokea kuna mtu mwingine anaonesha thamani ya mwanamke, basi mwanamke anaweza kwenda kuanzisha mahusiano na kule. Na mwanamke anaenda kule sio kwa sababu tu yeye ni malaya. Sio kama anaenda kukuchiti kule eti kwa sababu sijui nini na nini, no. Kwa sababu mwanamke anakuchiti wewe bro kwa sababu cha kwanza umemnyima muda wako vizuri wa kumwangalia, kwa sababu yeye anajisahau na watu wengi sana wanamtaka katika simu yake. Sio, unanielewa? Sometimes mwanamke anaenda kuchiti kwa sababu ya kukata zile hasira alizonazo katika moyo wake. Sijui umenielewa? Kwa majina yanaitwa Mr. Fine, tukutane katika darasa lijalo. Asante.